Mtu ako ndani ya kanisa ako na majini zake kwa nyumba na nyoka yake ya kupatia uji, ya kupatia sijui maziwa. Tena pale kanisani ndio mzee wa kanisa. Sasa kwani unafikiri ni rahisi? Hebu niambie, huyu mtu kama yeye atakupeleka mbinguni, eh? Na hawa watu ndio shida kwa kanisa. Mhubiri akiletwa, "Hai, leo amehubiri vibaya, amenipunga sana, mwambie mama Sela, mwambie atakuta barua yake huko mbele." Wiki mbili tatu, mchungaji ameondolewa. Eh? Bwana siwe sana. Nilisikia nilienda mahali pengine na niuliza, sasa wewe ndugu una sukari unapimiwa namna gani? Ati wanapimiwaga sukari. Siku hizi yule padri anakunywa sukari nyingi sana, tulipeleka kilo 2 hata haikumaliza wiki, tutamuondoa. Sasa unanipata, eh? Wanaenda kwa kamati, kamati na kupimia sukari na kupimia hewa. Ukihubiri injili kali, watasema watakutana kamati msema sasa sema tutatoa sadaka hewa ndio atatujua. Maana wanazungushaga ile nini ile mfuko, ikizungushwa hivi hewa. Sasa Bwana sio sana. Hebu niambie huyu mtu kama atafika mbinguni.